Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Wabali, kwa mara nyingine tena tumerudi hapa Utange kwenye site ya jengo la mayatima. Ingawa hamulioni hapa jengo la mayatima, lakini baada ya muda mchache insha Allah tutaanza kujenga jengo la mayatima hapa. Na jengo hili kama tulivyozungumza katika video iliyotangulia, au kama alivyozungumza Dr. Mbarali, waziri wa elimu, ambaye yeye ni mmoja katika wanachama wa kusimamia jengo kama hili, ni kuwa jengo kama hili likisha kukamilika inshallah income yake itakuwa ikiwasaidia mayatima katika mji wa Ndau kwa upande wa masomo. Na tukasema ya kwamba kabla ya kulianzisha jengo kama hili, mafundi wametutaka kwanza tuchimbe kisima ili maji kama haya yatakayokupatikana katika kisima kama hiki yawe yatakuwa yakisaidia katika ujenzi wa jenzi hili la mayatima. Na alhamdulillah tukapata baadhi ya wafadhili wakatutumia michango yao ili tuanzishe kisima kama hiki. Na mfadhili wa kwanza ni mama yetu wa kutoka Mombasa ambaye hataki kutoa jina lake, akatumia shilingi 50,000 na tukapeana hapa. Na mama mwingine wa kutoka kikundi cha Safina akatutumia shilingi 8,000 tukapeana halikadhalika hapa. Na leo nimekuja na shilingi 75,000. Shilingi 70,000 zimetoka kwa watoto wa Said bin Islam, na lengo la watoto hawa kuchangia 70,000 hii ni kuwa pesa kama hii iingizwe katika kisima na thawabu ziwaendee wazazi wake. Na mama yetu mwingine ambaye ametoka kwa kikundi cha Safina pia akanitumia shilingi 5,000. Ni kitambo hizi nilikuwa sijazileta, ingawa yeye itakuwa ashasahau labda. Pia akatutumia shilingi 5,000 kama hii ili tuilete, na alhamdulillah leo nimekuja nazo hapa, lakini hatutaweza kupeana kwa sababu wanachama wa kusimamia jengo kama hili hawapo. Kwa hivyo inshallah pesa kama hii nitamtumia Dr. Mbarali, na ikiwa nimepata nafasi kuonana na yeye inshallah tutazungumzia kuhusu amana kama hii kuwa imefika mikononi mwake. Zaidi hivi sasa kilichobakia ni kwa upande wa tanki na plumbing mpaka maji kukamilika, tutahitaji tena shilingi 75,000 hivi sasa imebakia, ndio tuweze kukamilisha kila kitu, kukamilisha hisabu ya uchimbaji wa kisima, tanki na plumbing. Na baada ya hapo tutawaomba ndugu zangu watazamaji wapendwa, ndio tujifunge masombo sasa hapo, tuchangie kwa wingi, tuhakikishe jengo letu hili la kusimamia mayatima wa Ndau limekamilika, kwa sababu si jengo dogo, ni jengo kubwa. Inshallah nitawekea tena klipu ya waziri wetu wa elimu ili aweze kuelezea.
Kwanza mimi natoa shukrani zako za dhati Alakh Abu Shuraim. Nafikiri tulipokuja kuweka jiwe la msingi la Wakf project kama hii ya mayatima, ulikuwa na sisi katika mahala kama hapa na tukapeperusha video kuhusu swala la kisima. Alhamdulillah, twatoa pongezi na twawaombea Mungu kwa siri na kwa dhahiri wale ambao kwamba wamejitolea mpaka sasa hivi kisima hiki, hii mashine ambayo kwamba unaiona hapa palipofikia. Tunatarajia kwamba atatokea mfadhili mwingine ambaye kwamba hiyo 100,000 tu atakuwa ni wenye kuimaliza, tukizidi kumwombea Mungu. Project kama hii ambayo kwamba kisima kama hiki, maji ambayo kwamba yatatumika katika jumba la ghorofa 5, jumba lenyewe makusudio yake ni kujengwa orphan au ni kujenga wakfu ya kuwasaidia mayatima wa kutoka Ndau Island. Tuna project kama hii ambayo kwamba hivi karibuni tutatoa ramani ya ule mjengo utakavyokuwa. Hapa tumeandaa store maalumu ya ule ambaye kwamba ana mawe 500, ana mawe 200, ana mawe 50, ana simiti vikanda vingapi, kwamba ataweza kupaleta mahala kama hapa. Kuna caretaker na tuna namba zetu ambazo kwamba mara nyingi huwa huziweka katika mtandao kama huu kwa ule ambaye kwamba ataka kusaidia. Lengo kubwa la project kama hii, sisi kama founders wa Fityatul Iman for Orphan Organization, Jamiyatu Fityatul Iman, tuliweka mradi kama huu, tukajitahidi, tumenunua ardhi kama hii na bado mifuko yetu ndio inafanya kazi katika kukichangia chama kama hiki. Tumepanga Insha Allah tarehe 25 ikiwa sikosei, Sheikh Ahmad, Septemba tutafanya meja harambee katika mji wetu wa Ndau. Wageni mashuhuri, wanasiasa, mashehe mbalimbali tayari washakuwa approached ili kuhudhuria katika mchango wenyewe. Lakini mbali na hapo, mfadhili yoyote kuanzia sasa, hii ardhi hapa ni yetu tayari, ilishaweka jiwe la msingi, plan ya kuchorwa, ya kuandikwa au ya kuwekwa nyumba kama hii tayari iko tayari. Tunamkaribisha yoyote aliyoko ndani ya Mombasa, aliyoko Oman, aliyoko Saudi Arabia, aliyoko Emirates, aliyoko London, aliyoko maeneo yoyote ulimwengu, ikiwa una chochote ambacho kwamba unaweza kutoa, hatutaki cash. Lau una cash, Sheikh Abu Shuraim huko treasurer wetu. Huna cash, una mawe unataka kuyaleta wewe mwenyewe, tutakuelekeza mahala kama hapa, tutoe pin namba yetu, uje ubwage mawe yako, na utaona fundi wetu wako hapa ili kutekeleza mradi huu wa mayatima wetu ambao kwamba tunawatarajia mjengo huu ukimalizika itakuwa swala la masomo kwao kuanzia nasari mpaka mwanafunzi kumaliza university inasimamiwa na mjengo kama huu.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.